Kagame tuje kutoka tu masifuri masifuri, sisi sio madunduka. Niseme tu tumecheza pira takatifu, pira limebarikiwa, mipasi minofunofu, Elmereki ameumia. Tuacheni tujisifunyie Yanga, tunajua goli la baba Musonda na Clement Mzize. Rwanda ni kama nyumbani, wananchi tumeenjoy, tumemkanda Msudani, Elmereki ni hoi, pasi kama milioni, yani eroi eroi.
Tumeenjoy.
Pira la Yanga ni tiba linaondosha mikosi. Pira la Yanga ni tiba linaondosha mikosi. Pira la Yanga ni tiba. Tunasema wote, tunasema nikisema pira la Yanga ni tiba linaondosha mikosi. Narudia ile beti kwanza, narudia ile beti. Rwanda ni kama nyumbani, wananchi tumeenjoy, tumemkanda Msudani, Elmereki ni hoi, pasi kama milioni, tuacheni tujidai. Pira la Yanga ni tiba linaondosha mikosi. Pira la Yanga ni tiba linaondosha mikosi. Ndio sisi hapa wananchi, ndio sisi hapa.
Ndio nyinyi hao. Bwana, hii ina maana gani nyumbani na ugenini, burudani nje na ndani?
Unaweza tukasifia yote, lakini mtu anayepaswa asifiwe ni Engineer Hersi mtaalamu. Engineer Hersi mtaalamu. Yule ndo inabidi achukue nafasi hata Mwamposa.
Jina jipya hilo, mtaalamu.
Mtaalamu. Ogopa jina, ogopa mtu anaitwa engineer. Kwanza analipwa kwa uinjinia wake. Lile jina engineer linalipwa thamani yake. Mtu brother, yule ndo role model wa viongozi wote wa mpira East Africa.
Imeenda hiyo, imeenda, imeenda, imeenda hiyo.
Kweli.
Pyramids jana wamefurahi mpaka wanaposti mara mia mia kwenye peji yao. Tunakutana na mtu kichwa Hersi Saidi.
Awaletea mahela.
Hersi Saidi madini Yanga Afrika. Pira la Yanga ni tibali naondosha stress, usipokula unashiba, halafu mambo fresh. Nini?
Abada engineer.
Isa mfano.
Sema mfano.
Umesikia wewe?
Isa mfano.
Ana shairi lake wewe.
Anaitwa Isa mfano, huyu ni ana adui. Nasema ana mfano na kifausi.
Bosi bwana, umesikia shairi kutoka kwao?
Halo?
Umesikia shairi?
Nimesikia, nimesikia, nimesikia.
Sema chochote kuhusiana na
Nimesikia vizuri sana. Nimesikia shairi zuri.
ndio.
Nafikiri labda naweza nikasema tu hiyo imeenda.
Na leo bwana pira burudani nje na ndani.
Pila burudani. Namshukuru sana Hersi Engineer. Kwanza alivyolipia tiketi kwa wanachama wote wa Yanga.
Ndio.
Hili ni jambo ambalo limeleta hamasa kubwa. Labda tu naweza nikasema shukrani kwake, na adumu milele. Na adumu milele kuwa rais wa Yanga.
Mashallah.
Amina.
Hiyo imeenda. Bwana mwalimu, uliniambia kuna goli tatu.
Hiyo imeenda.
Wanaume wamezuia moja, zimekaa mbili.
Sawa.
Kwanza nisema goli tatu.
Na zimefungwa, moja imekataliwa.
Zimefungwa tatu, moja refa aliweka mkono.
Zimefungwa zote.
Umeelewa sio? Mimi mtoto wa kwanza nikisema naenda kweli. Sasa kwa kipekee lazima tuwashukuru mashabiki ambao wametoka sehemu mbalimbali kuja mpaka hapa Kigali. Wamepoteza muda wao, wamepoteza nafasi, wamepoteza pesa. Lakini kuja kuunga timu kubwa barani Afrika, Young Africans.
Rudi nyuma kidogo.
Si umeelewa sio?
Ndio.
Tumeshinda chuma mbili. Sisi ni kaida yetu katika mashindano ya klabu bingwa. Mechi ya kwanza tunakukanda mbili, mechi ya pili tunakupiga mkondo, yani tano na kuendelea.
Tano. Ndio.
Vile vile.
Na bahati nzuri uwanja tunachezea ni wa Balesa watano. Yaani ule Balesa watano sisi ndio tumebarikiwa.
Chamazi kule.
Lakini nataka nikwambie, hii maana yake tumewaambia duniani. Sisi tunapokutana na Mwarabu tunamkanda. Yaani sio National Al, sio Wydad, sio Raja Casablanca, sio El Merreikh, tunamkanda yoyote. Huu tumemkanda huyu, maana yake ataenda kuambia na wenzake. Sasa nataka nikwambie Godi, hii ukaambie na Tanzania wengine wote.
Mwambie.
Timu kubwa kwa sasa katika ukanda wa CECAFA ni Young Africans peke yake, kwa sababu tumekutana ile Merreikh ambaye katika mashindano ya kabingwa alikuwepo katika msimu uliopita, yuko nafasi 27. Hatujakutana na Dynamos ambao hawapo katika renki yoyote ya CAF. Si unanielewa sijui? Yaani mtu nyumbani kwake anapigwa chuma mbili, lakini wingi wa mashabiki nyie ndio umeona ukubwa wa mashabiki katika nchi zote za CECAFA. Ni timu gani ambayo mashabiki wengi? Chukua hawa alafu chukua na kule Zambia ndio utajua. Jambo lingine, chukua magari yote haya ya Watanzania pamoja na watu mbalimbali ambao wamekuja kuangalia mechi. Chukua magari haya alafu chukua vikosi vyao viwili vya kule Zambia. Utajua timu gani ni kubwa, timu gani ndio. Baba ameenda kutafuta, tumetoka kutafuta nje ya nchi. Tumekuja chakula na peleka nyumbani.
Kwa mwalimu Simba akashindwa kumfunga Mchekea.
Sikiliza basi, sikiliza.
Ndio.
Nilikwambia asubuhi Baba yoyote akienda kutafuta, mama akaenda kudanga, anathaminika ni baba. Baba ameenda kutafuta, amepata matokeo chuma mbili. Mama ameenda kudanga, maana yake atarudi na ujauzito. Hiyo ndio tofauti yetu sisi. Baba akienda nyumbani, mama akabaki, baba akitoka, mama baki nyumbani. Sasa baba ametoka, mama naye ametoka.
Tutamwongea namna hii.
Alafu tena nyie mnataka kufananisha sisi Yanga na timu zingine.
Yaani wewe unatuzwa BAKUTA na unatuzwa hela ya Kitanzania.
Faranga.
Kaka, sisi ni wakubwa brother.
Ndio.
God.
Na kutunza faranga na kutunza hela ya Kitanzania.
Kitu gani kwa mpaka umtunze?
Yaani hapa kwanza nimemtunza hela Mama Samia na Paulo Kagame. Zote mbili ziko hapa. Zinahusika kweli kweli. Wewe unajua kaongea pointi ngapi? Pointi ya kwanza, zingatia kwamba kakwambia wale Power Dynamo wako nafasi ya ngapi kwenye ligi ya FIFA.
Hebu.
Anaitwa Godi Yanga kiboko ya madunduka.
Alafu tuwafananishe na hawa El Merreikh ya Sudani, utagundua kwamba kuna moja ndogo na nyingine ni kubwa zaidi.
Elmerek.
Alafu Young Africans, mashabiki waliojaa kwenye hiki kiwanja watie kwenye Costa, alafu wachukue wale mashabiki wa madunduka walioenda Zambia watie kwenye Costa, utagundua kwamba Costa inapelea kiasi gani. Huo ndio ukubwa wa mwalimu Yanga, waziri mkuu wa mashabiki.
Mwalimu Simba akashindwa kumfunga Mchekea.
Kwanza sio mchekea, yani wamekutana vilaza, yani pipa na mfuniko. Nikwambia, sikia, pipa na mfuniko wote ni vilaza.
Ni wote wawili pia.
Unapozungumzia madunduka au viti maalum, wako nafasi ya tatu ligi kuu Tanzania bara. Anaongoza Young Africa yuko nafasi ya kwanza. Kwa unapomtaja mkubwa katika ardhi ya Tanzania, unamtaja Yanga afu unafuata watu wengine. Sasa nimekwambia ili ujue wabovu. Ligi ya Zambia, timu ya Zambia wanashindana kabingwa watu wa timu hii.
Moja.
Ligi ya Sudan mashindano ya kabingwa watu wa timu hizi.
Mbili.
Ndio tofauti, yani wao ni wakubwa, wao ni wadogo. Sasa ndio hivyo, bahati mbaya refa naye akapa dakika goli za mwishoni, lakini nataka tuambie ambaye atabeba mpira wa nchi na mpira wa CECAFA msimu huu, mimi na uhakika, narudia tena, Yanga atachukua ubingwa kabingwa msimu huu, kwa sababu tumeona mechi ya jana, nimeona mechi ya Mamelodi, nimeona mechi ya National Al na Usma, kiwango kile linganisha na Yanga hii, ndio utapata majibu.
Nimeiona vizuri. Ahadi jana kafa.
Ayali Kafa na Usma, Usma sisi ametondoa kaka, tumempiga
Tunampiga sisi fainali Karachuma bana.
Ali kacha.
chuma na kanuni ambayo amembeba. Kwa tafsiri yake ni nini? Bingwa wa Super Cup ambaye ni Usma ambaye amechukua bingwa wa shirikisho pamoja na Super Cup. Kwa maana yake tafsiri yake, msimu uliopita kabingwa yuko ni dhaifu kwa sababu bingwa wa Super Cup ametoka katika kombe la shirikisho.
Dhaifu.
Ndio hiyo hoja ya msingi, ndio huyo ambayo ni kweli.
Ambayo ndio kulikuwa na champion kweli.
Ndio bahati mbaya goli. Mimi nashangaa. Ndio huyo alipo katika African Football League.
Ligi.
Wako watu vilaza nafasi ya 10 na ngapi sio? Nafasi ya 63, nafasi ya 63 huko yupo hata mashindano.
Timu kutoka Nigeria, Sudan. African Football League.
Kwa zile timu zote zile ni vilaza.
Narudia tena, wote vilaza.
African Football League.
So National Al, so Mamelodi, so viti maalum, so TP Mazembe, so Enyimba, wote ni vilaza. Timu ambazo kuna stahili kwa ubora. Usma bingwa Super Cup anatakiwa awepo. Nafasi ya tatu Young Africa anatakiwa awepo. Ndio maana amesema haya mashindano ya balance. Umechukua kidogo ambao ni angalau na vilaza. Na inatukana kokote. Yaani lazima uchukue ambaye yuko strong na yuko ambaye yuko wiki. Kwa mfano leo unajenga picha, wale nimeona mimi National Al Ahly pamoja na ubovu wao, lakini wakutana na madunduka hapo. Madunduka wanapigwa nje ndani. Amini nachokwambia. Anapigwa nje ndani
Ila mimi mwalimu nimewaelewa kidogo. Wale jamaa si wanajaribu mashindano.
God tuambie.
Yale mashindano si Ulaya yamekataliwa. Kwa hiyo wanapojaribu lazima atafute vilaza. Hata dawa inapotengenezwa na mzungu, anayejaribiwa hawezi kuwa mzungu. Anatafutwa chizi kutoka Afrika, yani ule mbali ambaye kazamia zamia huko bonyokwa kabisa huko. Ndo anajaribiwa kwamba ile dawa itamtibu.
Ndio nzima au vipi?
Wewe nenda katafute dawa virusi vya ukimwi vizuri, alafu angalia anayejaribiwa. Kwani wazungu ukimwi hawana? Kwani wanamtafuta Dunduka kutoka sijui huko Kitayose sijui wapi huko mbali huko, anajaribiwa. Kwa hiyo hata Madunduka, National Ahli, wale ndio watu wa kujaribiwa kwenye mashindano ya kitiki. Yataletwa kwa watu wanaojua mpira kama Dar es Salaam Young Africans, na ndio ataenda Ulaya, ndio utaona Manchester na wengine watacheza. Lakini nirudi vizuri kwenye mchezo wa leo.
Ndio.
Kaka, huu mchezo tuko ugenini hapa. Hapa ni Kigali, Rwanda. Bado hawajaelewa namna ambavyo tumekijaza hichi kiwanja, kwa namna mashabiki wa Young Africans walivyolipa nauli zao na kuja hapa uwanjani kuangalia huu mchezo. Mchezo unaofuata kwenye ardhi ya nyumbani hatutachezea Chamazi wala Benjamin Mkapa. Tunataka mechi ichezwe Afghanistan kwenye
kwenye vita.
Yes, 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 yes.
vita. Sisi ndo Yanga, sisi ndo wajeuri, ndo tunataka sisi, yani tutasafiri nayo mabomu yatakavyosafirishwa kwenda kwenye milipuko, tunaenda kujaza uwanja wa Afghanistan.
Kuna mabomu kule. Na mtajaza uwanja.
Sisi hawa wananchi wajeuri kweli kweli, na tunaenda kumfunga huyu Al Merrikh Afghanistan, tunarudi na ushindi Tanzania kwa Mama Samia. Sasa mama, tunakuomba zile hela zile weka kabisa.
Mwambie mama. Hiyo twende naye mpaka 8. Sawa.
Sisi tushatangulia kwenye hatua ya makundi.
Huyu Dunduka huyu usimtengenezee mazingira, huyu atakuzalilisha. Usimjumuishe kwenye kundi letu. Wakati unaizungumzia timu kutoka Tanzania, izungumzie Yanga. Ukiizungumzia mwakilishi bora wa Afrika, soma hapa, inaitwa Young Africans.
Afrika nzima.
Hapa tumekuja Kigali, Rwanda, tumekuta watu hapa Kigali na sisi tuliotoka Tanzania tumekutana na watu wa Kigali, watu wa Kongo, watu wameingia kutoka sehemu mbalimbali barani Afrika. Kwa sababu gani? Hii ndio timu yao, timu ya vijana wote wa Afrika ni Dar es Salaam Young Africans. Madunduka ni timu ya wachochezi kutoka Sunderland, Uingereza, timu ya wakoloni iliyotuletea shida nyingi hapa Tanzania. Ile achana nayo mama. Ombi letu wananchi, endelea kuisupport Young Africans. Angalia Yanga amesafiri kwenda Kigali, wachezaji na ndege gani?
La mama.
Air Tanzania.
Mama.
Wale wamesafiri na ndege gani? Wale wa mchongo.
Wa mchongo.
Ndio maana yule msemaji wetu tunamuita Selemani we Sele.
Selemani we Sele. Selemani we Sele.
Selemani we Sele.
Ahmed Ally ni Sele?
Selemani.
Wewe unajua kwa nini?
Kwa nini?
Selemani si analalamika sana. Eti kaenda Ndola Zambia, kakuta mashabiki wa Ndola tu hawajasafiri kwenda, yaani mashabiki wa pale Tunduma hawajasafiri kwenda Ndola Zambia, lakini kuna mashabiki wametoka Marekani wamekuja Kigali.
Ya.
Selemani analalamika, we Selemani we Sele.
Sele.
Hii ina maana gani Simba wanafeli wapi?
Sele.
Wanakopeli sio timu ya raia wa Tanzania, ile timu ndogo, yaani ile timu kama Crystal Palace, yani Queens Park Rangers, yani wale yani ni wadogo kweli kweli. Yani ukienda pale London utakutana na Arsenal the Gunners, utakutana na Chelsea the Blues, lakini haimaanishi kwamba hakuna timu. Ipo timu pale inaitwa QPR, Queens Park Rangers, timu ya malikia wanawake, timu ya maqueens. Kwani Madunduka wameanzia wapi? Mwalimu awape historia kidogo.
Madunduka 36 waitwa Queens, 47 waitwa Eagles, 57 waitwa Sunderland, mwaka 71 mpaka 77 akaitwa Simba Sports Club. Kwa kiasia ni Queen, Malkia. Malkia manake ni mwanamke. Ndio maana hata mashindano ya African Football League wameenda kwa viti maalum. Ukichukua timu 8 barani Afrika bora hawamo. Ukichukua timu 10 kwa mujibu wa shirika la takwimu IHFS hawamo. Kwa hawa viti maalum wanawake wameenda kwa mashindano ya
Unamwelewa mwalimu?
Wanatoa nondo
wanawake
Na anapokuambia viti maalum, maana yake hata viti maalum wa kwanza alikuwa ni marehemu Amina Chifupa.
wa kuchaguliwa yani.
Yaani unateuliwa.
kuchaguliwa.
Mwanaume mkitaka kuwa mbunge lazima upambanie wewe jimbo kwanza, ugombanie kwanza kule ndani, ukiteuliwa na chama, alafu ndio ukagombee jimboni kwako uwe mbunge.
Chukua jimbo.
Ukiwa viti maalum wewe ni Amina Chifupa.
Chifupa.
So Simba yes. Simba ni
Amina Chifupa, rest in peace madam.
Amina Chifupa.
tunao au hatunao klabu bingwa?
Hatunao, hilo ndio jibu sahihi kabisa. Hatunao. Champions League timu kutoka Tanzania ni Dar es Salaam Young Africans, timu kutoka ukanda wa Afrika Mashariki na Kati ni Dar es Salaam Young Africans. Sisi ndio tunawakilisha Waafrika wote. Confederation Champions League kwenye kafu finalist Mswahili mtu mweusi alikuwa naye Dar es Salaam Young Africans, ndio timu ya Waafrika wote.
Ndio. Pekee.
Ndio maana unaona tunacheza Kigali Rwanda, na mechi inayofuatia tunaenda kucheza Afghanistan. Watu watatoka Rwanda, watu watatoka sijui nchi zote, unajua Libya, sijui wananchi hao, sisi hao wajeuri kweli kweli.
Hawaogopi mabomu wanaenda. Bwana Ugamondi anatishia amani, nje ndani anakupiga.
Allahu akbar. Watu kipindi cha kwanza wakawa wanasema pale, oh, bado bila bila. Hii ndio Yanga msimu huu, kipindi cha pili lazima upigwe nyingi kuliko kipindi cha kwanza. Kwa hiyo wale wanaoenda kwenye hii Play Master beti, sijui Sport Pesa beti, wanaoenda huko hakikisha kipindi cha kwanza na kipindi cha pili, kipindi gani chenye magoli mengi kwenye mechi ya Yanga?
Kubeti. TMT. Picha pili.
Si umesikia majibu?
Kwa Yanga inakupa burudani na inakupa hela.
Na hapo Skudu Makudubela Mwanuka atacheza, tutakutana naye Afghanistan, atacheza pale Afghanistan.
Ameingia.
Skudu Makudubela ndio mpira unatulizwa kwenye ulimi, mpira unatulizwa mgongoni, alafu watu wanapata burudani na tunashinda.
Yanga hatari sana.
Wengine wanalia.
Mwalimu Yanga, waziri mkuu wa mashabiki,
Hivi hebu panga group lako kwenye klabu bingwa, maana nyinyi mshaingia tayari.
group la klabu bingwa tunaolitaka sisi mashabiki wa Yanga, National Ahli awekwe,
Hilo.
Mamelodi.
Mamelodi Sundowns awekwe, Wydad Casablanca awekwe na sisi wananchi.
Wydad.
Na mnatoboa.
Na tunaongoza kundi.
Alafu si wajeuri
Unashindwa kuelewa, yani Wydad awepo, National na ubovu wake awepo,
awepo, Mamelodi
Mwalimu
Mamelodi awepo.
awepo, na sisi
Mamelodi simemuona jana Chamazi hujamuona, na sisi ngozi nyeusi Mwafrika mpekee katika mashindano.
Mamelodi Simba wataka hata kuwasikia, wanawaogopa.
Sasa Simba si wabovu bwana, wewe usizungumze bwana.
wale madunduka hapo siwaite Simba.
Wewe unajua kitu kimoja.
Wewe unahitaji Simba? Simba gani mchovu namna ile? Yule ni dunduka.
Simba Au viti maalum.
Viti maalum.
Au Dunduka ndo jina lake.
Amina.
Simba yoyote ukimuona Anadinda.
Amina.
Simba ni mtu hatari. Sasa Simba hii Simba iko nafasi ya tatu ile.
ache.
Ile timu inaenda Zambia ina tagari. Timu haina ofisi. Wewe uniambia ofisi ya Simba siko wapi? Nakupa shilingi 10,000. Niambie ofisi ya Simba siko wapi?
Wewe unajua Ngoja.
Nakupa. Wewe.
Si safari kutoka Dar es Salaam kuja huku tumeanzia. Ngoja, sisi safari tumeanzia Makao makuu.
Kwani ofisi ni jengo?
Safari sisi wana Yanga tumeanzia makao makuu Jangwani, tumepanda pale usafiri gari 38 kuja huku Kigali. Simba usafiri wameanzia.
Sema Usiseme
Wasema wewe. Wewe ulikuwepo wakati Simba anasafiri Mbezi, Magufuli basi terminal. Pale hata watu wa Kigoma ndio wanapandia pale.
Kwa wana ofisi Simba.
Hata wao.
Watoe wapi?
Tuambie wewe, ukiniambia Simba Twende pale Sunderland au
Wewe ofisi za Simba ziko wapi?
Wamekodi ofisi Masaki.
Lampard. So umekodi ofisi ile nyumba ya Mudi ya babake.
Ah, ndani.
Chumba amechukua chumba kimoja amewapa pale.
Kina Mediali.
Kina Media kafanya kazi. Hawana ofisi, timu haina ofisi, nasema ina timu.
Wewe nini wewe?
Ile timu kikundi cha wauni kale.
Madunduka usiwasikie. Yaani wale madunduka hamna kitu kabisa. Safari
Unajua?
Eh, maana yake nini?
Dunduka ni nani? Yaani madunduka ile vitu maalum mwenye ameoza.
Yale ya kuna nini?
Yanga.